Ukiniambia unataka kuanza YouTube ili upate pesa, nitakwambia jambo moja. Watu wengi hawaelewi jinsi ambavyo YouTube inalipa. Wengine wanafikiria ukipata subscribers 1,000 au wengine wanafikiria kwamba ukipata subscribers 10,000 unaweza ukaanza kulipwa moja kwa moja. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa na subscribers wengi lakini bado usifikie malengo ya kulipwa. Kuna wengine wanajiuliza maswali kama je, YouTube inalipa kweli Tanzania? Ya, ni kweli YouTube inalipa. Kama upo Tanzania pia unaweza kulipwa na fedha zako zinaingia kupitia AdSense, lakini yote hayo ni baada ya kutimiza masharti ya program. Sasa masharti ya kulipwa ni yapi? Ili kujiunga na YouTube Partner Program kuna masharti muhimu lazima uyafuate. Ni kuwa na subscribers 1,000, watch time yani ya masaa 4,000 au YouTube Shorts views milioni 10. Lakini pia unatakiwa kujua YouTube hubadilisha masharti mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukaangalia masharti ya sasa ndani ya YouTube Studio. Sasa ni video gani ambazo zinalipa zaidi? Ukweli ni kwamba sio kila video inalipa kiwango kikubwa cha fedha, lakini unaweza ukajiweka kwenye position ya kulipwa pesa nyingi sana kwa kuangalia aina ya content wewe unayoitengeneza. Kwa mfano, content inayohusiana na masuala ya biashara, teknolojia, elimu au fedha. Hizi ni content ambazo zina value kubwa sana kwa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukajiposition hapo ili uweze kupata revenue kubwa kwa YouTube. Kuna makosa ukifanya yanaweza yakakugharimu kama ukiwa na YouTube account. Makosa makubwa kama kukopi, yani copyright, kukopi video za watu, kutumia miziki ambayo ina copyright, kununua subscribers kwa source ambazo sio rasmi na kununua views kwa source ambazo sio rasmi. Nikisema source ambazo sio rasmi, YouTube wana program ya kupromote ndani ya YouTube yenyewe ambayo inakusaidia wewe kupromote kazi yako au video yako iweze kuwafikia watu wengi zaidi. YouTube ambacho wao hawakitaki ni kwamba kwenda kulipa third party, yani kulipa apps au website zingine ziweze kugenerate traffic au kugenerate views kuleta kwenye YouTube. Sasa jinsi ya kukua, ukitaka kukua haraka kwenye YouTube, fikiria kutatua tatizo. Kwa mfano, kuna watu wanatafuta namna ya kufanya kitu fulani, wanatafuta elimu fulani. Maana yake wewe ukiwa unatengeneza video kuhusiana na elimu fulani, hapo utakuwa unatatua tatizo la kielimu. Kuna watu wana changamoto za kibiashara. Sasa kama wewe unaweza kutengeneza content za kibiashara, maana yake hapo utakuwa unatatua tatizo la watu wenye changamoto za kibiashara. Hapo utakuwa umejiweka katika position nzuri ya wewe kupata views wengi sana ukiwa hapa YouTube. Lakini hakikisha unatengeneza title nzuri, title ambayo inaweza inaeleweka, inaweza ikamfanya mtu aweze kuelewa video yako inahusiana na nini. Lakini issue nyingine ni kwamba upload video kwa mwendelezo mzuri, yani kuwa consistent. So kama unapenda mfululizo wa hizi content kuhusu YouTube, kuhusu YouTube tips kwa Kiswahili, bonyeza subscribe. Pia hakikisha una like hii video na comment hapo chini kama unahitaji niendelee kufanya content kama hizi.